Na ikiwa imebaki siku 2 kabla wa Nigeria kwenda kupiga kura katika kuchagua rais katika uchaguzi wenye ushindani mkubwa, swala la uchumi linachukua nafasi ya juu katika kuamua nani wa kumchagua kuwa kiongozi mpya. Kuna karibu wagombea 70 wa kiti cha rais, lakini ni majina ya wagombea wawili pekee yanayosikika, lile la rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari na lile la makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar. Tusikilize taarifa hii iliyoandaliwa na Abdu Shakur Abud.
Wapiga kura wa taifa hilo lenye wakazi wengi barani Afrika watapokwenda kupiga kura siku ya Jumamosi, watajiuliza ni nani atakayeleta mabadiliko ya kiuchumi kati ya Buhari na Abubakar. Wanaijeria wengi wanamsifu Rais Buhari kutokana na vita vyake dhidi ya rushwa, lakini wakosoaji hawaridhiki na vita hivyo, vile vile na hali ya uchumi ambao umeporomoka, na ukuaji wa mwaka 2018 ulikuwa ni asilimia 1.9 ukilinganisha na asilimia 5.5 mwaka 2013 pale Wanigeria wengi waliporudi nyumbani wakiwa na matumaini ya kufaidika na mazingira mazuri ya uchumi. Atiku Abubakar ambaye anagombania kwa mara ya nne kiti cha rais huko Nigeria ameahidi kufufua uchumi alipokuwa anazungumza katika mkutano wake mjini Lagos hapo jana.
Hawa si watu wa kuaminiwa. APC walisema watarudisha usalama hapa nchini. Walipochukua madaraka hapakuwa na usalama katika eneo la kaskazini mashariki, lakini hii leo hakuna usalama kaskazini magharibi na kaskazini. Wameshindwa pia kufufua uchumi. Mimi ninaahidi kubadilisha yote hayo.
Rais Buhari katika mkutano wake wa Lagos siku ya Jumamosi aliwaambia maelfu ya wafuasi wake kwamba ataendelea na ujenzi wa reli na barabara akichaguliwa kwa mhula wa pili.
And I assure you that the promise we have made.
Ninakuhakikishieni kwamba ahadi tulizotoa mwaka 2015 zilizosababisha mtuchague tutaendelea nazo, kwani tumefanya maendeleo makubwa kama tulivyosema katika usalama wa uchumi na vita dhidi ya ulaji rushwa.
Lakini kwa wale wanaorudi nyumbani kama Timi Solei kutoka Marekani mwaka 2013 kwa matumaini kuwekeza katika biashara ya gesi, anasema mambo si mazuri. Uchumi umeporomoka na miradi yake imekwama.
Violence and instability. You have essentially a complete halt in economic growth.
Kuna ghasia na ukosefu wa usalama. Kwa msingi, ukuaji wa uchumi umesita kabisa. Rais ajaye ana kazi kubwa, hata ikiwa ni yule yule aliye madarakani.
The next president has quite a
Alipochukua madaraka, Buhari alipitisha sera za uchumi zilizokuwa na utata katika lengo la kugeuza taifa hilo tajiri la mafuta kuwa nchi inayojitegemea. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni kupiga marufuku uagizaji mchele kutoka nchi za nje na kuweka masharti magumu katika kubadilisha fedha za kigeni. Mambo hayo yamekuwa na athari kubwa katika masoko ya nchi hiyo. Ughali wa maisha umeongezeka mnamo miaka mitatu iliyopita kufikia asilimia 11.5 na idadi ya wasiokuwa na ajira ni asilimia 23.1. Na vijana walio wengi nchini humo wanasema wagombea hawa wawili ni wazee na hawafahamu mahitaji ya vijana. Mpinzani mkuu wa Buhari, Abubakar, ana kampeni kwa kauli mbiu turudishe Nigeria kufanya kazi tena. Ameahidi kuimarisha uchumi kwa marudufu kufikia dola bilioni 900 ifikapo mwaka 2025 kwa kuimarisha sekta kibinafsi. Buhari upande wake anasema ukuaji wa uchumi wa Nigeria utategemea ujenzi wa miundo mbinu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.